Taasisi sita zikiwemo za dini na kijamii zimechanga jumla ya shilingi milioni 172.5 kwa ajili ya kuwasaidia watu walioathirika na tetemeko la ardhi mkoani Kagera.
Akipokea msaada huo jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa serikali itahakikisha michango hiyo inafikishwa kwa walengwa.
Michango hii ndio msaada mkubwa wa ndugu zetu kule Kagera. Michango hii ndio inawafanya leo mnaona Kagera inatulia. Si kwamba tutamudu kuwapelekea kila kitu wanachokihitaji, lakini angalau kile kidogo tulichonacho wanaendelea kukipokea, na kwa niaba yao kwa kweli lazima niseme wameridhishwa sana na wanaendelea kuridhishwa sana na mwenendo wa michango yenu, na naamini kama angekuwa wote wanaweza kuja hapa mlipo leo wangeweza kusema maneno mengi sana, lakini kwa niaba yao, kwa niaba ya serikali tunawashukuru. Muendelee kujitokeza kuweza kuendelea kuwasaidia ndugu zetu ili waweze kuendelea na maisha ya kawaida.
Wamesema kuwa serikali inakamilisha tathmini ya athari zilizotokana na tetemeko hilo la ardhi na kutoa taarifa ya kiasi kilichokusanywa na kiasi kilichotumika.
Taasisi zilizokabidhi msaada huo ni pamoja na Vodacom Foundation, mfuko wa pensheni wa LAPF, Jumuiya ya Kiislamu ya Ahmadiyya, kampuni ya ujenzi ya Advent, taasisi ya kimataifa ya Art of Living pamoja na makundi mawili ya mtandao wa kijamii wa WhatsApp ambao ni Leaders na Uongozi.
Mkuu.